Basi NATO wote kwa umoja wao wataungana vizuri, wataanzisha vita na wewe ambaye umemshambulia mwanachama wa NATO.
Eh, okay.
Article number 5 ndio kipengele, ndivyo inavyosema Mwakilembe kwa lugha ya Kimombo ambayo nimeisoma hapo. Umeona?
Eh,
Kwa hiyo sasa Stoltenberg amesema kwamba Ukraine tupo karibu sana, anasema tupo karibu sana.
eh,
Na Mwakilembe, hizi kauli uje uzikumbuke baadaye.
sawa.
Hizi kauli za Stoltenberg uje uzikumbuke baadaye pale vita vitakaponuka, ili watu wajue vizuri kwamba anasema tupo karibu sana na article number 5.
Mhm.
Lakini je, wapo karibu na article number 5?
Eh.
Kwani Ukraine ni mwanachama wa NATO?
Na ndio swali nitaka kukuuliza hilo. Kwa okay, wako karibu na hiyo nini? Je, huyu ni mwanachama wa nini? Wa NATO?
Kwani Ukraine ni mwanachama wa NATO? Mwakilembe, mwaka jana miezi kama hii, kipindi Volodymyr Zelensky nadhani alivyoenda kupeleka maombi kuomba kujiunga na umoja wa manyang'au, umoja wa NATO, walimwahidi kwamba inaweza ikachukua mwaka mzima au miezi 6.
Eh, eh. Mhm. Mm. Eh, eh,
Lakini vile vile wakasema pengine ikachukua hata muda mfupi sana, akachukua vile vile. Umeona kwamba inaweza isichukue mwaka mzima, mwaka hautaisha mpaka mwaka utaisha kwamba Ukraine atakuwa ameshapewa, ashakuwa mwanachama wa umoja wa kujami, umoja wa manyang'au, umoja wa wauni hawa NATO.
eh,
Na alimwahidi kwamba mpaka ifikapo mwezi wa nane hivi basi Ukraine anaweza akawa ameshajiunga kwa mwanachama wa umoja wa kujami wa NATO.
eh, eh.
Aliongea hayo yule nani yule anaitwa Ursula, Bi Ursula mwenyewe aliongea mwaka jana mwezi wa 5. Ikafika mwezi wa 8 mwaka jana 2022 hamna kitu.
Mm.
Ikafika mwezi wa 12 hamna kitu.
Mm.
Sasa hivi kipindi kama hiki tangu Bi Ursula aongee hayo kwamba itachukua mwaka mzima, mwaka umeshaisha. Ukraine inatakiwa sasa hivi apewe awe mwanachama wa umoja wa kujihami wa NATO ili aweze kulinda taifa lake.
Mm.
Akijiunga kwa mwanachama wa umoja wa NATO, maana ni kwamba itachukuliwa kama mwanachama wa umoja wa NATO ameshashambuliwa, hivyo NATO itachukua jukumu la kuingia vitani moja kwa moja.
Mm. Mm. Wapuuzi hawa.
Hawajakoma. Mwakilembe, hawajakoma hata kidogo.
Naona.
Kwa hiyo nimeona Stoltenberg hapa anajaribu kupigia msumari kwamba we are very close to article number 5.
Eh.
Umeona?
Mm.
We are very close to article number 5. So umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo, ni taarifa za Stoltenberg.
Eh.
Lakini pia vile vile ukiangalia huko nchini Uturuki kuna uchaguzi ambao unaendelea huko nchini Uturuki, kwa maana kwamba Erdogan yule usiyempenda kaja, usiyempenda kaja ambaye ni kiongozi wa taifa la Uturuki ambalo limepitia msukosuko mkubwa, ambaye pia ni mwanachama wa umoja wa kujihami wa NATO, ndo taifa lenye jeshi kubwa hapo NATO, na ndo taifa ambalo linamiliki sehemu kubwa sana ya bahari nyeusi, kama sikosei ni bahari nyeusi ya ukanda huo, na ndo taifa ambalo limekuwa likisumbua sana kuzuia baadhi ya wanachama wasijiunge.
Ah. Ah. Mhm. Eh. Mhm. Mm. Mm. Eh.
Sasa kiongozi ambaye ni pia ndo rafiki mkubwa, rafiki kindakindaki wa Vladimir Putin.
Eh.
Mwakilembe, ninaposema kindakindaki unanielewa?
Eh, nakuelewa.
Ninaposema kindakindaki naweza kwamba ni rafiki wa karibu sana, rafiki wa karibu sana wa Urusi, na ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya Urusi.
Eh. Aha.
Hata matetemeko yalipotokea nchini Uturuki, nchi ya kwanza kwenda kupeleka misaada ilikuwa ni Urusi, nchi ya kwanza.
Eh. Ndio.
Kwa nchi ya kwanza kwenda kupeleka waokoaji ilikuwa ni Urusi.
Usisahau lakini na sisi pia Tanzania tuliwasaidia bwana.
Tulienda kuokoa.
Hatukuokoa, tuliwapa msaada wa kibinadamu.
Nimeuliza tulienda kuokoa watu.
Tuliwapa msaada wa kibinadamu.
Na sisi kwa Tanzania pia ilienda kupeleka msaada.
Eh, Uturuki wenzetu, ndugu zetu kule wamepata nini? Matatizo.
Ndugu zetu wale.
Eh. Ah.
Ndugu zetu wale ni wadau. Mimi nimezungumzia kuokoa Mwakilembe, msaada ndio nimezungumzia kuokoa.
Mm. Haya, twende na kuokoa.
Kwamba aliye mtu taifa la kwanza kwenda kuokoa na kutoa msaada wa kibinadamu ilikuwa ni Urusi, na kwenda kutoa mafunzo ya uokoaji ilikuwa ni Urusi.
Eh. Mm.
Sawa, kama Tanzania kama na sisi tumo, basi ni jambo jema kama tulipeleka msaada, kumbe tuna sisi tuko vizuri.
Mhm. Eh.
Basi vijana wa Msoga huko aliko wachukue bia nani nini. Mwakilembe, ninapokuambia ni kwamba Erdogan huyu ambaye ni rafiki mkubwa wa Urusi huyu sasa yupo kwenye uchaguzi unafanyika leo, ndio ilikuwa ndio siku kwa mwisho, na Erdogan Umoja wa Ulaya umpendi, wanafanya kila namna asishinde kwenye uchaguzi, asishinde kwenye uchaguzi, kwa sababu namna moja ama nyingine yeye amekuwa ni mtu ambaye pengine anasababisha ama kuharibu uhusiano ama amekuwa ni anatumika ama amekuwa ni msaliti ama amekuwa akikwamisha baadhi ya juhudi ama harakati ama vikwazo dhidi ya Urusi huyu bwana. Hiyo sasa mpaka sasa hivi uchaguzi umefanyika, hakuna mtu aliyefikisha 50%, sio yeye, sio mpinzani wake, hakuna aliyefikisha 50%. Taarifa ambayo nimezipata kwamba huenda uchaguzi ukaja ukarudiwa. Sasa Erdogan akishindwa itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo ni moja ya taarifa zingine pia.
Du.
Kwa hiyo tumuombee ndugu yetu Erdogan afanikiwe, lakini muona Marekani ameweza kuingiza mambo yake pale ya kwamba figisu figisu kwamba Erdogan asishinde kwa uchaguzi ambao unaendelea hivi sasa hapo nchini Uturuki. Japo pia Erdogan amesema kwamba hata kama akishindwa hana shida, atakubali kama ameshindwa, lakini bado mambo ni magumu kwake. Bado mambo ni magumu kwake mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kiongozi wetu huyu ambaye pia ni mshirika mzuri sana wa Urusi, ni mwana mabadiliko makubwa, kiongozi ambaye amepitia misukosuko mingi sana. Aliwahi pia kufanyiwa jaribio la kupinduliwa mwaka 2018 ambapo na yeye alivyoponea chupuchupu aliondoka na roho za watu zaidi ya 2000. Kwa Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Mengine ni mengineyo.
Ndio.
Mengine ni mengineyo. Mwakilembe, sijajua kama wewe una lingine hapo unaweza basi ukatusaidia hapo kidogo.
Hapana, mimi sina lingine, ni hayo tu ambayo nilitaka hasa tuiangalie hiyo article number 5 kuwa ni nini hasa, kwa sababu hasa wamejaribu kila njia, wamejaribu hivi na hivi, kila wanalolijaribu aliendi, kila wakifanya hivi haiwezekani, kila ikiwa
Ndio. Lakini hii article number 5 Mwakilembe imesha kutumika
wapi sasa?
katika historia, imesha kutumika?
Sijawahi kuona.
Haijawahi kutumika article number 5.
Ndio maana nilikuambia ni umoja huu wa manyang'au ambao wenyewe ulijipambanua kama wana nini hivyo kusaidiana, si mataifa yakifanya nini na nini, ujinga ujinga tu, lakini kazi wanayofanya ni kazi ya ujambazi. Ndio maana Putin anaita nini NATO ni kundi la magaidi. Na hao watu sijui kwa nini hawaelewi yani. Kama ulivyoongea operation zote hizo, mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi yenyewe ndio yamekuja yamemvamia huku majinga makubwa yani.
Article number 5 ikitumika ni vita vinaibuka.
Ndio
Sasa havitakuwa vita vya tatu, ni vita vya nne vya dunia.
sasa swali ni moja hapo, article number 5 itumike. Naomba unisaidie tu hicho kitu kimoja hapo niweze kuelewa. Putin alisema kuliko Urusi ishindwe vita, basi dunia itakuwa haipo. Hawaelewi tu hilo.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, alisema kwamba Mwakilembe kwamba hivi unawezaje kwenda kupambana na nchi ambayo inamiliki nuclear?
Ndo hiyo sasa.
Sasa hawa wa article number 5 hawa, mimi naomba watumie hiyo article. Mimi maombi yangu Mwakilembe, naomba watu watumie hiyo article number 5, waitumie ili tuone. Hii tusome kujimaliza. Sasa I said, oh, we are very close to article number 5.
Ndio.
We are so close to article number 5. No, go and use that article number 5 and see. Wakatumua yani hicho wamchukue nani Ukraine wao, ZELENSKY wao, wamwalike au mwanachama wa NATO, alafu then watumie hiyo article number 5. So wamechoka kuishi.
Ndio.
Wanafikiri wataweza?
Ndo hapo sasa mimi naposhangaa.
Wanafikiri wataweza? Wanafikiri Mwakilembe wataweza? Urusi apoteze muda wa kuanza kupambana na watu eti vita si na nini, huyu kaingia kule, huko katokea huku.
Wajinga.
Hawezi kupoteza muda Vladimir Putin. Cha kufanya hapo ni kwamba Atatumia nuclear hapo, toka ni nuclear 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 nuclear.
Pamoja na article number 5 yao hiyo.
Nuclear nuclear. Sasa wewe unafikiri sasa wale pale wale nchi yenye nguvu pale, angalau yenye nguvu angalau pale.
Eh. Eh.
Ujerumani kwanza hawanaga bahati kwenye vita.
Eh.
Anaga bahati. Alafu Urusi haifikiki kirahisi.
Eh.
Haifikiki kirahisi Urusi. Kule unapanda juu.
Ndio.
Alafu na baridi kali sana kuliko huku Ulaya.
Eh. Ndio.
Umeona? Yaani kuliko huku
Na Ulaya pia ni midosho midosho.
midosho midosho, warembo warembo. Umeona?
Usisahau hilo.
Ulaya ni wanajeshi wao ni midosho midosho, warembo warembo.
Mashoga.
Sawa Mwakilembe?
Mashoga.
Hawawezi.
Mm.
Sasa wewe watu wanaendekeza usoga, shoga hawezi ingia vitani.
Eh.
Shoga hawezi kufanya kazi ngumu.
Eh.
Shoga anakuwa hana akili timamu.
Mhm.
Shoga anakuwa ana matatizo ya kisaikolojia. Shoga hawezi kuja na wazo lolote lile.
Ndio.
Hata waendeleza shoga, sasa masoga wataingia vitani masoga.
Eh. Haiwezekani.
Kwani kombe la dunia ilikuwaje? Kombe la dunia?
Eh.
Kombe ilikuwa kombe la dunia ilikuwa Mwakilembe kombe la dunia. Si imekuwa hivyo hivyo?
Eh.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba wakatumie hiyo, tunataka watumie.
Eh.
Tunataka watumie hiyo Article 5 hata kesho. Watumie Article 5 tuone.
Eh. Eh.
Yaani hamna mambo tuna nini? Nyie nendeni wakina Stoltenberg au wakina Ursula, wakina sisi nako nani yule waziri mkuu wa Uingereza, wakina nani yule Scholz yule na wengine wote waende wakae kikao, wakina Macron waseme nao tu.
Mm. Yeah. Eh.
Kwanza Mwakilembe kama wangekuwa kweli wanasema oh, we are very close to article number 5.
Eh.
Sawa, you are so close to article number 5. Then what?
Eh.
Yeah.
Mhm.
If you are very close, wewe unasubiri uwe close. Unasubiri uwe close. Kwa nini wewe Mwakilembe walimwalika, walimwambia hivi, mwaka hautaisha.
Eh. Eh.
Mwaka hautaisha ZELENSKY atakuwa ameshajiunga kuwa mwanachama wa umoja wa NATO, then vita vitaibuka, sawa?
Eh.
Mwaka umeshaisha.
Eh. Ndio.
Mwaka umeshaisha. Wanasubiri nini sasa Mwakilembe sasa hivi?
Eh.
Wanasubiri nini? Umeona?
Wanasubiri article number 5.
Wanasubiri nini? Kama kweli wako wanapenda vita, wanataka kumnyoosha Vladimir Putin, wanataka kumnyoosha Putin kama kweli, wanasubiri nini?
Mm. Eh. Mhm.
Wanasubiri nini? Wamchukue huyo ZELENSKY wao, wamsajili makaratasi pale NATO, waingie vitani. Si simple tu, kwani kuna shida gani?
Eh. Ndio.
Kwa hivyo mbona mwaka 1918 walipigana?
Eh.
Dunia iliisha.
Hapana.
Dunia iliisha.
Uh-uh.
Mwaka 1943 walipigana, dunia imeisha?
Mm-mm.
Haijaisha. So tumia atomic weapons.
Eh.
Haijaisha. Waingie tena, waingie tuanze waanze moja. Kwani shilingi ngapi? Wazungu we are very close to article number 5. Mwakilembe, Stoltenberg ni kama viongozi fulani wa huku Tanzania ambao siwezi kuwataja majina, lakini Stoltenberg ana sifa hizo.
Mm.
Anakuwa kama Mswahili Swahili hivi. Anaongea ongea ile, anaongea lile, wanaongea kama eti wewe kama kwa unasema umuogopi Urusi, kwamba we are very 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 close to article number 5.
Eh. Mm.
Kwa nini hawapeleki ndege zile hatari hatari kwa ZELENSKY?
Mm. Ndio hapo sasa.
Kwa nini hawajapeleka watoto wao pale kwa ZELENSKY?
Eh.
Wapeleka wafungwa, toa maskini, kuchomeka chomekea watoto mtaani, wanajeshi wastaafu, wahuni wahuni tu.
Wanapeleka watoto wa masikini.
Kwa nini Mwakilembe? Kwani hivi Mwakilembe, hivi kumnyoosha Urusi unasubiri article number 5? Yaani kumnyoosha Urusi unasubiri uangalie katiba ya NATO?
Mimi bwana nikuombe.
Kama unataka uingie, unataka ukamnyoshe Urusi, kwa nini usubiri article number 5?
Mm. Mm.
Why don't you go there now?
Hey, bwana.
Kama kwa wewe kama uko full masnondo, Uko well equipped, sawa? Una kila kitu, una uchumi, na unamchukia Vladimir Putin, humpendi, hafai, ni muuaji, anafaa kuondolewa madarakani.
Eh.
Why don't you go there now and attack Russia? Kwa nini usiende sasa hivi?
Mimi nikuambie hivi mkuu, kuna mtu alisema, walisema Saddam Hussein ana nuclear, wakaingia kumvamia. Alafu Urusi sio tu wamesema no, Urusi ana nuclear na hawaendi kumvamia. Waende pale waingie waseme wewe unamiliki nuclear, tumekuja kukuvamia kama Saddam Hussein. Bwana mmoja akasema ni kwa sababu Urusi kweli nuclear anayo, Wathubutu waingie pale waone.
Ukivamia Ukraine, ukivamia Urusi umevamia kifo.
Article namba ngapi?
Ukivamia Urusi umevamia kifo. Mimi Mwakilembe yangu ni hayo,
Nikushukuru sana sana ndugu yangu.
mengine ni mengineyo.
Ila hiyo article number 5 mi naomba uwaambie kama nani huyu Dmitry Medvedev alivyowaambia wale wa nini hawa wa ICC kuwa hiyo warrant ya